Dawa Fitina Fitina, mchezo mmoja ulikuwa mkali sana, umeuzwa sana, wale Wahindi waliuza sana ule mchezo. Mimi nilikuwa nasema na act kwamba narusha ndege haziruki mpaka mimi nizitilie saini ndo ziruke. Kumbe mimi nilikuwa sifanyi hiyo kazi, nilikuwa kazi yangu mimi topaz. Yaani kufungua kufukua fukua mifereji, lakini mke wangu nilimficha, maana aliniuliza, hivi mume wangu unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi kazi ninayofanya nikikwambia utafurahi. Kumbe mimi bwana mfukuaji mavi. Mimi jina langu kamili kabisa naitwa Ramadhani Bakari Simba. Unaona bwana? Jina la sanaa naitwa Mzee Kabwela. Sanaa mimi nimeianza siku nyingi, nimeanza mwaka 1984. Nilikuwa na kundi moja linaitwa Blanket Manufacturers. Hili kundi lilikuwa na wasanii wengi sana, na huku mimi ndio nilikoipatia sanaa hasa. Ule sanaa za kule zilikuwa sanaa za ngoma, hizi ngoma zetu za bibisa. Ona sasa hivi hizi ngoma hazitiliwi sana manani, naona kama wameziua. Serikali hawaitilii manani sana, wanapenda sana muziki bongo flava tu sasa hivi, lakini zile sanaa zilizotupeleka sisi mpaka kufikia hivi sasa hivi zile hazipo, sanaa za ngoma za asili. Mwaka 84 ile nimecheza zile ngoma za sanaa mpaka 85 nikawa nimekuja kuingia katika, manake zile ngoma zile sanaa za ngoma, unacheza ngoma na unacheza mule mule, vinaitwa, tulikuwa tunaita vivunja mbavu au vibwagizo. Hivi vibwagizo, yani mkisha kucheza ngoma mnacheza vile vichekesho. Sasa kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa marehemu sasa hivi, Mungu tunamtaja kwa wema, anaitwa Bwana Mwanachia. Huyu Mwanachia alikuwa ni mwigizaji mzuri sana, yeye alikuwa anashirikiana tu kama vile na Mzee Majuto, bwana, akina Mzee Small wale, kwa sababu yeye kidogo alikuwa ile sanaa ameianza siku nyingi yule mzee yule nani Mwanachia. Mwanachia mimi nilikuwa napenda ule uigizaji wake, na mimi nikamwambia siku moja, nikamwambia bwana, na mimi nataka niigize japokuwa nacheza ngoma. Ah, kawa ananiambia wewe unacheza ngoma tu, hii kuigiza utaweza kweli? Mimi nakwambia mimi nitaweza. Basi kama utaweza, tukienda kucheza show nitakwambia utacheza maigizo. Basi siku moja tumekwenda sehemu moja inaitwa Vingunguti CCM.